Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usipoteze nguvu zako katika maisha. Katika jambo ambalo ni baya sana ni kupoteza nguvu zako katika maisha. Na unapopoteza nguvu zako katika maisha, maana yake ni kwamba unaharibu maisha yako. Unafanya maisha yako yawe ya huzuni, maisha yako yawe ya kilio. Kwa hiyo somo hili litakusaidia kujenga msingi ndani yako ili uepuke kupoteza nguvu zako katika maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Usipoteze nguvu zako katika maisha. Jambo la kwanza, usimwazie mtu ubaya. Ukimwazia mtu ubaya katika maisha yako, unapoteza nguvu zako, na matokeo yake utapoteza furaha na utafungua milango ya adui kuharibu maisha yako. Kile kitabu cha Mathayo 5:45 Biblia inatukumbusha, inasema hivi: ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni, kwa maana yeye huangazia jua lake watu wabaya na wema, na kuwanyeshea mvua watu wanyofu na waovu. Mungu anatupenda sote. Mungu anaachilia baraka zake kwa watu wote, kwa watu wote. Kwa hiyo siku zote unapokuwa na tabia ile ya Mungu, unatunza nguvu zako, unatengeneza furaha katika maisha yako. Lakini unapoanza kuwaza vibaya, unapoteza kitu kikubwa kwenye maisha yako, na inaondoa furaha ile ambayo Mungu anaiachilia ndani yako, inapotea. Kwa hiyo usimwazie mtu yoyote ubaya. Amekufanya jambo baya, huo usimwazie vibaya. Umesikia habari za watu wakifanya vile na vile, usiwawazie vibaya. Itakusaidia sana kutunza nguvu zako, na hizo nguvu zitatumika kukufanikisha katika maisha yako. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, usiwaze kwamba utaanguka au utashindwa, hata kama kuna mazingira yanaonyesha kwamba unaweza ukashindwa. Usikubali kuwaza kushindwa. Ukiwaza hivyo, unapoteza nguvu zako, kwa sababu maandiko yanatukumbusha kwamba yeye Mungu atakuwa pamoja na wewe katika hali zote za maisha unazopitia, kukutetea na kukufanikisha. Isaya 43 ule mstari wa 2 na 4, Biblia inasema hivi: upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo siku zote usiwaze kwamba utaanguka. Kumbuka neno hili la Isaya 43 mstari wa 2 mpaka wa 4, kwamba Mungu yuko pamoja na wewe katika hali zozote ambazo unapitia. Mungu yuko pamoja na wewe kukusaidia, kukutetea. Kwa hiyo unapoanza kuwaza kama Mungu anavyokuwazia, unatunza nguvu ambazo Mungu ameziachia ndani yako ili kukufanikisha. Lakini unapokubali kuanza kuwa na hofu kwamba nitaanguka, kwamba watanitafuna, kwamba sitoki mahali hapa, unapoteza nguvu zako, na hakika utatafunwa, na hakika utapotea, na hakika utaishi katika huzuni. Kwa hiyo hakikisha siku zote usiruhusu kuwaza kwamba utaanguka au utashindwa. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, usiwaze Mungu amekuacha. Usiwaze Mungu asikii maombi yako.
Pale anapokuwa hajajibu kama ulivyotarajia. Usiwaze hivyo. Ukiwaza hivyo unakuwa unapoteza nguvu zako. Kwa lugha nyingine, unampa shetani nafasi ya kuharibu maisha yako. Lakini unavyowaza kwamba Mungu hawezi kukuacha na Mungu anasikia maombi yako, unampa nafasi Mungu kufanya marekebisho kwenye maisha yako. Kumbuka, upendo wa Mungu msingi wake hauko katika vitu, bali uko katika mahusiano. Yaani Mungu ana nafasi gani katika moyo wako? Mungu anajibu kwa wakati wake, na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hivyo jifunze kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo bado hajakujibu au hajakujibu kama ulivyotarajia. Jifunze kumshukuru Mungu. Jifunze kumwambia Mungu asante, asante, asante. Hii itahifadhi nguvu zako na hautapoteza nguvu kwenye maisha yako. Utafanikiwa sana, utawaza vema kila wakati, na wema na fadhili za Mungu zitakuwa pamoja na wewe na utaziona waziwazi, kwa sababu umejifunza kuwaza kama Mungu anavyokuwazia. Jambo la nne ambalo litakusaidia sana kutunza nguvu kwenye maisha yako ni hili: usikubali kumsaidia shetani kazi zake. Utakuwa chukizo kwa Mungu na utapoteza nguvu zako bure. Kama kuna jambo ambalo silipendi mimi kwenye maisha yangu ni kumsaidia kazi shetani. Unakuwa chukizo kwa Mungu, lakini unakuwa vile vile chukizo hata kwa watu wanaokuzunguka, kwa sababu umemsaidia shetani kazi zake. Kuna habari za kuanguka kwa mtu kiuchumi au kiroho. Usihusike kuzisambaza au kuzifurahia au kuzishabikia. Ukifanya hivyo unamsaidia shetani kazi ambayo pengine hakukutuma, lakini umekubali kuitikia kuifanya. Kwa hiyo usihusike katika kusambaza au kufurahia mtu fulani anapoanguka kiuchumi au kiroho. Unachopaswa kufanya kwa kadri ya neema uliojaliwa na Mungu ni kumwombea huyo mtu mema yamjie, kumshauri, kumwonya pale Mungu anapokupa hiyo neema. Kile kitabu cha Ezekieli 33 ule mstari wa 8, Biblia inasema hivi: nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Kila jambo unaloliona, liwe baya liwe zuri, jifunze kukaa upande wa Mungu. Kama hilo jambo ni baya, usilisambaze, usilifurahie. Kama Mungu anakupa neema kuongea na huyo mtu, mshauri, mwelekeze jinsi impasavyo kufanya. Lakini kama hujapata neema kukaa na kuzungumza naye, muombee ili Mungu amuinue mtu wa kusema naye, au Mungu aseme naye mwenyewe ili atoke katika uovu. Kwa sababu wewe unawajibika kufanya kazi na Mungu. Uliletwa duniani kwa ajili hiyo. Kwa hiyo unapoona uovu wowote, usiufurahie, usiushabikie, usiingie katika mtego wa kufanya kazi na shetani. Na hiyo itakusaidia sana kutunza nishati ya maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.